Radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema tudna shamsu yauma alqiyama. Sikiliza hivyo Muislamu na wale ambao si Waislamu, wamekubali hawakukubali, hiyo ipo imekwenda, hatoboi mtu siku ya Kiyama. Tudna shamsu yauma alqiyama, litasogezwa jua siku ya Kiyama, minal khalqi, karibu na viumbe wote, hatta takuna minhum kamiqdari mili, jua litapokuwa utosi wa wanadamu na litakapokuwa jua ni kama umbali wa maili moja, sawasawa na kilomita 1 na mita 6, ndipo jua litakaposogezwa. Wanatuambia wataalamu kwamba jua kutoka hapa tulipo katika sayari ya dunia kwenda lilipo jua ni kilomita milioni 99. Wanapiga ramli tu. Mwenye kujua umbali wa jua na ardhi ni nani? Allah. Bas, wao wametumia elimu yao. Kwa hiyo jua litasogezwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, jua litasogezwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza namna hii, huyu Sulaimu Rawi anasimulia kutoka kwa Miqdad, anasema fa wallahi ma adri ma yani bil mil, sikumbuki kwamba Mtume alimaanisha nini mil. Ama safata al-ard, Mtume alimaanisha umbali wa ardh, amil mil alladhi tuktahalu bihi al-ain, ama Mtume alikusudia kile kijiti cha kupakia wanja kina mama. Fayakunu an-nasu ala qadri a'malihim fil arq, watu siku ya Kiyama watakaa kwa mafungu kulingana na matendo yao fil arq, jasho litakavyokuwa linatoka jasho. Mtume akasema faminhum man yakunu ila ka'baihi, wapo ambao jasho litamtoka mpaka litamfika sehemu ile ya kutawadhia, anakuwa kama amesimama kwenye mto mdogo. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, wapo ambao jasho litamtoka mpaka itafika kwenye magoti. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, wapo ambao jasho litamfika mpaka kwenye kiuno. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, wapo ambao watamezwa na jasho kabisa. Qala rawi wa ashara Rasulullah biyadihi ila fi, Mtume aliashiria hapo kwamba kuna wengine jasho litatumeza mpaka hapo. Rawahu Muslim fi kitabu Sifat aljanna wa Naima, hadithi ya 2864. Hiyo ni siku ya Kiyama, ndugu zangu. Tunafanya nini sasa? Mimi na wewe tunafanyaje kuepuka hali hii? Mtume ametupa mwongozo, sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wenye matendo saba hapa duniani walioyafanya wakiwa hai. Si mimi na wewe tuko hai, nyie si mnaniona na mimi nakuangalieni na mnasikia ninavyosema. Haya matendo saba yatakayofanywa na watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha arshi. Wa kwanza, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Kiongozi aliyekuwa mwadilifu katika madaraka aliyopewa, kiongozi aliyekuwa mwadilifu katika familia yako. Usianze kumwangalia kiongozi wa nchi, jiangalie wewe mwenyewe, wanao unaishi nao kwa uadilifu anaotaka Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Wewe mwalimu, wewe headmaster, headmistress, second master, second mistress, academic, wewe ni shekhe, wewe ni waziri, wewe ni imamu, wewe ni kiongozi. Imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wa pili, washabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana ameutumia ujana wake katika ibada ya Mola wake. Ameutumia ujana wake pahala ambapo ujana unamtuma katika umri kama huu, kila kitu anaona raha sana, kukimbia safi, kula safi, akipiga kitu safi, kila kitu safi, hahitaji kutumia dawa yoyote, lakini ameutumia ule ujana kwa ajili ya Allah. Ameacha mambo mabaya kwa sababu ya Allah, ameyakataza. Yuko peke yake anaacha, yupo na watu anaacha. Kijana ameutumia ujana wake. Manake siku nyingine Ndugu zangu, kuna mambo tunayapenda lakini hatari. Unaweza hapa Kariakoo ukakaa, kuna vitu vinapita barabarani, unaweza kujikuta unapiga uso kwenye ukuta, unaweza kujikuta unapiga macho uso, pap, umeshtuka, eh? Kumbe kuna pahala ulikuwa unaangalia. Haya ni maradhi haya. Mungu atuponye maradhi haya. Tumeelewa ndugu zangu? Mwingine unashtuka amedondoka chini. Ukijumlisha na hizi simu, hizi simu imekuwa ni mtihani. Unamkuta mtu yuko hapa, yuko hapa tu, anakwenda tu, anakwenda tu, anachati, anachati. Siku nyingine wewe unamuona ndio unampisha njiani, la sivyo huyu anachati na huyu anachati, wanakutana uso kwa uso namna hii. Tunayaona barabarani ndugu zangu. Sasa kijana ambaye ameutumia ujana wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam watatu akasema, warajulani tahaba fillah, watu wawili, wanawake wawili, wanamume wawili wamependana kwa ajili ya Allah. Ijtamaa alayhi, wanapokuwa pamoja wanazungumza maneno ya Allah, wananasihiana. Wanawake wawili wananasihiana mambo mema. Ndio maana unakuta kuna vikundi vya kina mama hivi sasa, Sheikh Saad, kuna baadhi ya vikundi vya kina mama wana grupu zao, wana darasa zao, wanafundishana Qur'an, darasa zao wanafundishana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, darasa zao wengine wanahamasishana kutoa sadaka. Hawa ni wanawake wema. Hizi grupu zipo, na wapo wanamume nao, wapo vijana nao. Haya ni mambo ambayo ndio tunatakiwa siku ya Kiyama. Hili jua wewe hutolipata, utakuwa chini ya kivuli cha arshi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna mitume wa Allah, kuna Rasulullah, kuna masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum. Wewe upo pale unasubiri tu, unawaangalia watu wanapata kizaazaa. Mtu mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwingine akasema, warajulani warajulu tasaddaqa warajulun da'atuhu imra'atun dhata mansib wa jamal, mwanamume ambaye ametamaniwa na mwanamke akamwambia, baba we kaka, mimi nimekupenda sana. Au mwanamke ameambiwa na mwanamume, manake si wanaume wengine tuna maradhi. Mwanamke anaweza akapita tu basi akasema, dada, dada tatuua, dada hatari. Sasa hata mtusalimii, kakwambia umsalimie. Yote ni sababu nini? Maradhi. Maradhi ya namna ya. Jamani sisi tulioa, jamani sisi tulioa, Mtume ameshatuambia katika Sahih Ibn Hibban. Mmenisikia wanaume wenzangu mlioa? Sikilizeni hili. Mtume akasema, idha raaita mra'atan hasnaa, kimuona mwanamke mzuri sana, sighatul mubalagha, hasna, bomba, vigezo na masharti vimetimia kutoka showroom, hasna, faajabatka, akakuvuruga namna Mungu alivyomuumba. Kwa sababu wanamume wana matatizo. Kuna wanamume wao kazi yao kuangalia macho tu ya wanawake. Kuna wanamume wao kupenda nywele tu, hata kama ni za mkonge kutoka nini mtaa Msimbazi, basi tu anapenda nywele hizi. Sio maana umeona wanawake wote wamekuwa na nywele za mkonge, mkonge kutoka Kabuku hapo. Sawa. Kuna wanamume wengine wao kazi yao kuangalia mwanamke rangi tu. Kuna wanamume wengine wao wanaangalia basi chogo tu la haria. Sasa Mtume akasema ukimuona mwanamke mzuri faajabatka, akakuvutia ukampenda, Mtume akasema faltati ahlaka, rudi kwa mkeo. Mtume akasema fa innal mudgha wahid, nyama ni moja, waladha wahida, utamu ni huu moja. Chapati iliyopikwa Upanga na chapati iliyopikwa Kisemvule zote zinaitwa nini? Chapati. Chapati iliyopikwa Rufiji na chapati iliyopikwa Kigoma zote zinaitwa nini? Chapati. Ya nini kubabaika? Mmenielewa na mwenzangu? Kwa wale ambao vijana ambao hawajaoa wamuombe Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi siku zote huwa napenda kuomba dua. Wanamume ambao tuna ndoa, baadhi yao tunachepuka. Wanamume wa namna hii Mungu awajalie wafumaniwe.
Nyewe mnasemaje? Imekwenda hiyo? Mbona mkaukia mnaniangalia? Mwanamke ana mume bado ana bebi. Ana bebi. Subhanallah. Mwanamme una mke, ongeza mke wa pili, lau kama ni bifu nyumbani. Si uwezo unao, una uwezo kuhudumia nyumba mbili, kila mmoja ukampa matumizi, ongeza. Huwezi, basi tosheka na taa ya bodaboda. Taa ya bodaboda ni moja tu basi, tosheka na taa ya bodaboda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamume au mwanamke ametamaniwa na mmoja katika wao, akasema hapana, mimi siwezi kufanya. Mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, mtu ambaye ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaqa. Unamtafuta mtu mnasalimiana nini katika hali ambayo hajui, bana salamu alaykum, vipi, salama salama bana, kama mnapeana mkono, vipi, habari za masiku nzuri, umemwachia kitu mkononi, ama umempigia mtu kwenye Tigo Pesa yake ama M-Pesa yake ama Halo Pesa yake ama T Pesa CL ama Z Pesa. Ndugu zangu, sadaqa ina thawabu kubwa sana. Sadaqa inazima joto la kaburini. Sadaqa inafuta madhambi. Sadaqa ni dawa kwa mgonjwa. Sadaqa inaondoa mabalaa. Huu ni mwezi wa Shaabani, tuanze kujiandaa. Unamfuturisha nani? Hata chupa ya maji. Naona mwezi wa Ramadhani kuna wenzetu hapa wakati wa adhana ya Maghrib, kuna mtu yeye kazi yake wakati mwingine ambia chukua chupa, chukua maji, chukua maji, anakununulia tu kwa hela yake. Mwingine akupa ndizi, mwingine akupa kisheti, mwingine akupa sambusa.